Unaona ni nyakati sahihi ndoa ya Yanga na Aucho kuvunjika?
Kabisa, unajua Yanga wanajuaga muda sahihi wa kuachana mchezaji. Umeelewa? Ingekuwa kwa Simba tungeendelea kumng'ang'ania kama ambavyo tungeendelea kung'ang'ania watu wengine wakatufia miguuni mwetu, mikononi mwetu. Khalid Aucho ameshatoa at a maximum.
Of course.
Miaka 4 ambayo amekaa na Yanga Africa with his best performance. With his best performance kwenye peak ile kubwa, ni mwaka ambao huwezi kusema aendelee kubaki ndani ya Yanga Afrika. Unaelewa? Ni mwaka ambao unaweza kusema asiendelee kubaki kwa sababu tayari ashawapa kila kitu. Kawapa mataji 4. Kawafikisha finali ya CAF Confederation Cup. Kawafikisha kuna robo finali ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza baada ya miaka 28. Can you imagine? Yes, lakini pia amewafikisha kwenye group stage ya CAF Champions League mara moja, mara mbili. Umeelewa? Group stage ya CAF Champions League mara mbili, finali ya CAF Confederation Cup mara moja, vikombe vya NBC Premier League mara, vikombe vya NBC, vya FA mara Maana yake tayari ameshatoa at the maximum.
4, 3.
He has nothing to offer to Young Africa tena. Na ndio maana ameona kwamba it's over, it's enough, let me go nikatafuta changamoto nyingine. Na ndio maana Yanga akaamua kumpa mkono wa kwaheri ili watafute mtu sahihi tena, wamtumie tena miaka 4 kwa ajili ya mafanikio, baadaye tena wamdamp. Ndio timu kubwa duniani na kuwa na segment za mafanikio miaka minne minne au miaka mitano mitano, unaelewa? Kwa hiyo hatutaki kung'ang'ana na mchezaji, ung'ang'ane na mchezaji. Na ndio maana Yanga pia nao wameona kwamba muda sahihi wa kumwacha Khalid Aucho ni huu muda. Hana tena muda mwingine wa kumwacha, sababu ndio muda huu ambao tayari ipo kwenye piki yake, ameacha timu kwa mafanikio kuliko kumwacha mchezaji kwa timu ikiwa imefanya vibaya, unaelewa? Kwa hiyo anaondoka na Ligas, anaondoka na kitu cha kujivunia kwamba nimetoka Yanga Afrika, nimewasaidia pahala na golden medal 4 na mataji 4 na golden medal na silver medal ya CAF. Kwa hiyo ni ameingia kwenye history na ameondoka kwa heshima kubwa, akipewa blessing na viongozi wake wa Yanga Afrika, anakwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa mimi Khalid Aucho bado mpira upo mwingi mguuni. Hata hapa Tanzania kuna timu nyingi tu ligi kuu anaweza kacheza.
Inasemekana anaenda Singida Black Stars.
Inawezekana, lakini pia nasikia kuna ofa pia kutoka Gor Mahia, lakini pia kwa timu moja pia Uarabuni kwa inamtaka. Kwa hiyo ataangalia nini ni best, wapi ni best kwa yeye kuna nini. Lakini mimi kwa ushauri wangu, mchezaji akishatoka Simba na Yanga hawezi kuwika nje ya Simba na Yanga kwa hapa Tanzania. Huo ni uongo. Wako wengi sana. Unaona kina Shiza Ramadhani Kichuya wametoka Simba hawajawika tena again. Unaona kina Ndemla Hamisi,
Ndemla Hamisi Ndemla.
Ndemla Hamisi Ndemla ametoka Simba hajawahi kuwika tena. Unaangalia kina Meddie Kagere. Inawezekana wangeenda nje ya Tanzania wangefanya vizuri na kuwika zaidi kwa sababu wako out of Tanzania. Lakini utawala wa Simba ambao umejitengenezea hapa ni Alfa na Omega brother. Alikuja kuvunja utawala mpaka dunia igeuke. Kwa hiyo sidhani kama ataenda Singida alafu atatamba zaidi kama alivyotamba Yanga. Yes, lakini mimi ningemshauri acheze nje ya Tanzania kuliko kucheza hapa Tanzania tena, kwa sababu tayari Tanzania hakuna kitu ambacho kipya ambacho hajaonyesha wala hajakiona au hajakitoa. Tushakiona, alishakitoa na alishakionyesha. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa yeye kwenda kutafuta changamoto nyingine, kuna mataifa mengine ambayo ataonekana ni mpya, kumbe ni used. Unaelewa vizuri? Ataonekana ni mpya na
Kuna mtu anasema hivi Simba akimpata anaweza akawasaidia hata kwa msimu mmoja.
Sisi Simba hatuwezi kumchukua Aucho kwa sababu moja. Yani huwezi kumchukua mchezaji kama Aucho sasa hivi kwa sababu Yanga Afrika wameona mpinzani wa Simba Sports Club Tanzania ni Simba, ni Yanga. Umeelewa? Wao wenye ndoto za kuendelea kupigania ubingwa wao wameona kwamba hafai. Wewe unaona anafaa? Ambao ndio wanataka kugombania taji ulinyang'anya mkononi mwa title contender ambaye ni Yanga Afrika? Jibu ni hapana. Kwa hiyo hawawezi kumchukua mchezaji wa design hiyo. Ingekuwa ni mchezaji tegemeo kwa kikosi chao, Simba wamemshawishi kumrubuni kumchukua.
Kama Maxi Pacome.
Yes, ingekuwa rahisi kama vile Max Nzengeli, Pacome ambavyo Simba alikuwa anataka kuanza kumchukua Pacome ikashindikana. Unaelewa? Kwa Pacome big yes, ningesema ana nafasi kubwa bado ana muda wa kuonyesha vitu vingi kwenye miguu yake ambacho kilikuwa hakina. Kwa mtu kama Aucho Simba.